Sasa kuna watu wengine siku hizi wanajaribu kututenganisha, na unachukua sehemu yako unasema mimi mtu ya mlima, na sisi tumesema haifai hivyo because tunataka kukua na Kenya moja. Na Father leo ametufunza, ametuambia ukiona kwa kiungo yako kuna kitu inaweza kukuzuia uende mbinguni, kata, si ndio? So hii kutoka hii Tuesday hata sisi tutakata sehemu ingine tumeona inataka kututenganisha, na itakuwa mess, noisy, messy na casualty anajijua. Si namna hiyo? Tuende tukate hiyo mkono, tukate hiyo mguu, tubaki na Kenya moja. Mungu.
Kenyans, we can exist tribeless. We can coexist peacefully, and we can distribute our development equally without what we call interference with tribal affiliations. Ile maneno ingine ya impeachment, UDA, ODM, kindly sort out the mess. Sisi wa Kenya tu ile tunataka ni peace, development and love.
Ende cha mwisho. Waheshimiwa, umeongea vizuri. Mheshimiwa kutoka Mwea, Mheshimiwa from Rift Valley. Mimi nasema hivi, kuna vitu ambazo zilinikera mimi mwenyewe wakati wa Mavoko demolitions. Nilinyenyekea na nikaenda mahali nikifikiria naweza saidiwa na mtu ambaye nilikuwa na yeye mbunge. Nikaenda nikamwambia, tafadhali, so nisaidie tu, out of 4,325 acres, ambia serikali ichukue 4,000 na hii 300 muache hawa watu, msiwabomolee. Msiwabomolee. Unajua vile aliniambia? Wewe toka hapa, enda ukaambie Kalonzo. How will you feel? How will you feel? I want to say here personally, I know the Bible tells us don't revenge, but this one, God help me, I'm going to revenge while I'm alive. Leteni hiyo mswada, mimi naiweka mara moja na maneno iendelee. Mungu awabariki. Thank you.
Kama Wakenya na mimi kama mwanamke, ningependa kusema watu wachukue hiyo example ya spika wetu ambaye amesimamia bunge bila kujali sisi ni watu wa wapi. Na sisi kama wanawake, sisi utatupata huko kwa samaki, utatupata hapa ambapo pamekauka, utatupata huko kwa mlima, na hapa pia tumeambiwa kuna mlima iko hapa. Sijui watu wameongea sana kuhusu mlima moja, wamesahau hata hapa ya Adhui kuna mlima ingine. Kwa hivyo jameni, sisi kama wananchi wa Kenya na kama wanawake tunabebea watoto wetu hapa, tunawazalia hapa Kenya, hatuna mahali pengine pa kwenda. Kwa hivyo tunasema ya kwamba hatutaki ukabila kati ya nchi ya Kenya, na mtu yeyote ambaye anatuletea ukabila atakuwa na wakati mgumu katika nchi ya Kenya.